Kimeshutumiwa vikali kwa kukiuka amri ya mahakama kuhusiana na shamba la ekari 2006 katika eneo la Ngongeri. Kulingana na mwanaharakati Richard Moseti, licha ya amri mbili za mahakama za kusitisha shughuli kwenye shamba hilo ya chuo hicho kimeeleza ubomoaji wa kupisha ujenzi wa majengo ya chuo hicho. Ian Keitani na uketo wa taarifa hiyo.
2600. Maafisa wa utawala wakishika doria katika eneo hili, jambo ambalo limewaghadhabisha wakazi.
Mimi naomba hawa aniletee mabati yangu 30. Nililala nje nikaingia nini culvert kama chokora, na mimi nashindwa nikuwe chokora kwa shamba yetu. Kwa nini?
Kulingana na mwanaharakati Richard Moseti, uwepo wa maafisa
Shamba ambaye linanyakuliwa na watu watatu. Sasa wamesomba askari wamejaa hapa. Sisi hatuna neno na mtu. Ukiangalia mzee kama huyu anabebewa bunduki kwa shamba yake, hiyo ina maana gani sasa?
Aidha, mwanaharakati huyo sasa anadai kuwa baadhi ya wakuu wa maafisa wa usalama wamenyakua ardhi hiyo.
Sasa tunasikia kwamba kuna maofisa wanne ambaye wamegawa hii shamba, wakuu wa vituo vya polisi huku. Mwingine amechukua eka 200, mwingine amechukua eka 100, mwingine amechukua eka 150. Ningeomba kitu kimoja, askari hawa waondolewe hapa.
Naibu kamishna wa kaunti David Mbeyi hata hivyo amekana tetesi za ardhi hiyo kunyakuliwa, akidai kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na chuo kikuu cha Egerton.
Certificate of registration of these titles do not mention Gisemba anywhere. They mention Egerton University. And therefore, we are safeguarding Egerton University, its properties, its employees, and whatever they are doing. The government wants to use that land for the purposes of increasing food security, by the way.
Wakazi hao sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa haki inatendeka.
Juzi alikuja hao masigari alikuja akabomoa nyumba yake. Na saa hii niko na bibi yangu na watoto. Nasikia uchungu sana. Tulale na baba yangu kwa nyumba. Hiyo ni kitu kingine mbaya sana. Na mimi nasikia uchungu sana. Hiyo mimi naomba serikali atufuatilie mzuri hiyo maneno.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameongoza sherehe.